Ni Ijumaa ya Oktoba 18 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Elizabeth Joakim. Wanafunzi 39 wa darasa la 4 katika shule ya msingi Ihumilo iliyopo kata ya Nkome wilayani Geita wamejeruhiwa na radi saa 2 asubuhi wakati wakiwa darasani. Taarifa ya mganga mkuu wa mkoa wa Geita Josephat Simeo inasema wanafunzi 24 wamepelekwa katika hospitali ya wilaya ya Nzera na 15 wamepatiwa matibabu katika zahanati ya Nkome. Dr. Simeo amesema radi hiyo imesababisha watoto kupata mshtuko na kuzimia, lakini baada ya kupatiwa huduma ya kwanza wanaendelea vizuri na tayari wanafunzi 36 wameruhusiwa kutoka hospitalini. Mganga mfawidhi wa hospitali ya Nzera Kaitila Murusuri anaeleza hali ya majeruhi waliowapokea hospitalini hapo.
Wakati wa saa 2 kuelekea saa 3 tulipokea gari ya dharura kutoka kwenye zahanati ya karibu, zahanati ya Nkome, ikiwa imebeba wanafunzi wa shule ya msingi takriban 23. Ikisemekana kwamba walikuwa wamepata ajali ya kupigwa na radi. Tulipokuwa tumewaasesi, wengi wao walikuwa katika hali ya kawaida tu. Kwa hiyo wengi baada ya kufanya initial examination tuliweza kuwaruhusu kurudi nyumbani, lakini tukabaki na wawili, japo baadaye aliongezeka mwingine, hivyo watatu ambao tulihitaji kukaa nao kuendelea kuangalia jinsi wanavyoendelea. Kikubwa walikuwa wamepata mshtuko wa radi, lakini parameters nyingi tulivyoassess zilikuwa zinaonekana ziko kawaida. Kwa sasa wanaendelea vizuri, hakuna ambaye ana majeraha, wote wanajitambua na muda si mrefu tutaweza kuwaruhusu kurudi nyumbani.
Hamad Awadh aliyeishi kwa kutegemea mashine ya kumsaidia kupumua amefariki dunia Oktoba 17 mwaka 2019 katika hospitali ya Taifa Muhimbili-Mloganzila alikokuwa amelazwa. Awadh ambaye baada ya Mwananchi kuandika habari kuhusu ugonjwa unaomsumbua alianza kupata misaada kutoka kwa watu na taasisi mbalimbali, amefariki dunia jana Oktoba 17 ikiwa ni wiki mbili tangu alipolazwa hospitalini hapo Oktoba 4 mwaka 2019 kutokana na maradhi ya kushindwa kupumua na shinikizo la damu. Tume ya Utumishi Walimu TSC Mara imechunguza adhabu ya kumkata mwalimu asilimia 50 ya mshahara wake. Kutokana na adhabu hiyo, mwalimu huyo anajikuta akikosa mshahara miezi 38. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mara Alex Kuhanda amesema wakati mwalimu huyo akiadhibiwa, mwalimu mwingine aliyedaiwa kutoonekana kazini zaidi ya siku 200 ameachwa bila adhabu. Kuhanda amesema iwapo tuhuma za mwalimu huyo kutowepo kwa muda huo zingethibitika, angetakiwa kulipa shilingi 70,664 kwa mujibu wa taratibu za utumishi. Amesema mwalimu huyo alipewa adhabu ya kukatwa asilimia 50 ya mshahara kwa mwaka na akiongeza makato mengine kwa mujibu wa sheria za utumishi. Alijikuta akikosa mshahara wa miezi 38 na hivyo kukatwa jumla ya shilingi milioni 9.8. Na tuhitimishe matukio ya leo kwa habari za michezo na burudani. Tamasha la Wasafi lililokuwa lifanyike kesho kwenye viwanja vya Posta Kijitonyama jijini Dar es Salaam limesogezwa mbele. Akizungumza na MCL Digital Oktoba 18, meneja wa lebo ya Wasafi ambayo ndiyo waandaji wa tamasha hilo, Hamis Tale maarufu Babu Tale, amesema kuwa wamelisogeza mbele kutokana na tahadhari iliyotolewa na mamlaka ya hali ya hewa kuwapo kwa mvua kuanzia Oktoba 18 hadi 22. Na hapo ndipo tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho. Lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani uzitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, na pia ukitembelea kwenye tovuti ya magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yaliyojiri ndani na nje ya nchi. Jina langu ni Elizabeth Joakim.
Subscribe MCL Digital.